Vijana 994 waliomaliza kidato cha sita wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria maarufu kama operesheni viwanda yaliyofanyika kwa kipindi cha miezi mitatu katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT 824 Kanembwa wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amewataka vijana hao kuwa mfano wa kuigwa katika jamii kwa kudumisha msingi wa amani na uzalendo uliopo nchini, ikiwa ni pamoja na kutumia ujuzi waliopata kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Egidius Audax ana taarifa zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Wanatembea kwa ukakamavu. Vijana wenye nyuso za ujasiri, umakini na ushupavu wa kufanya kazi. Hapa ni kwa hatua ya awali tu, maana wamefunzwa kwa takribani miezi mitatu. Na kama unavyotazama, si kwa wanaume wala wanawake, wote wako imara tayari kwa kulijenga taifa. Mbinu mbalimbali za kijeshi zikionyeshwa. Ujumbe wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo ukawasilishwa hapa na Kanali Julius Kadawi.
Jambo la msingi siku zote na wakati wote, mkumbuke kiapo cha utii mlicho hapa mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi. Nyinyi mkawe mfano wa kuigwa katika jamii mtakayoishi na katika vyuo vya elimu ya juu mtakavyokwenda kupata elimu, ili kuonyesha tofauti yenu kati ya wale ambao hawakubahatika kupata mafunzo haya na nyinyi mliopata mafunzo haya.
Mwenyeji wa shughuli hii ni mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Hosea Ndagala, ambaye katika hotuba yake anawakumbusha vijana hawa kudumisha amani na mshikamano uliopo nchini.
Katika mazingira ya sasa tunahitaji sana amani na utulivu utakaowapelekea Watanzania kufanya shughuli zao za kiuzalishaji mali kwa tija na kiuendelevu, na hivyo kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda kwa vitendo bila bugdha. Jukumu la amani na utulivu wa nchi hii ni jukumu lenu la msingi. Taifa lolote duniani linataka amani na utulivu, na ndiyo sifa kubwa ya nchi yetu tunayojivunia, na hatuna budi kuendelea kuienzi na kuidumisha amani na utulivu uliopo nchini mwetu.
Hii ni mara ya tatu sasa tangu serikali irudishe mpango wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria, yakiwahusisha wahitimu wa kidato cha sita kutoka katika baadhi ya shule za sekondari kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuwa na uzalendo wa dhati wa kulitumikia taifa. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Naam, saluti nyingi sana.